Hizi.
Umetoka wapi na umelala wapi? Mwanaume usiokuwa na haya, usiojua vibaya wewe. Unatokea wapi?
Jana mimi naye tulivyoachana, nikakuaga naenda kwa jamaa zangu. Nikakutana na jamaa zangu, tumeenda sehemu tukawa tunapata vinywaji. Nikaja nikajikuta nimelala kwenye usingizi mzito. Kuja kustuka asubuhi. Sina simu, sina fedha, sina chochote.
Unanidanganya.
Nimekuja hapa asubuhi sijakukuta. Ulilala wapi wewe?
Una akili sawa sawa kweli? Unaniuliza nililala wapi? Wewe ulikuwepo hapa jana mpaka unaniuliza mimi nililala wapi? Mimi nimelala nyumbani kwangu. Asubuhi kulivyokucha nimeamka zangu kwa sababu jana nilifikwa na mtihani wa kuibiwa na simu, nikanyanyuka asubuhi nikaenda kituo cha polisi kwenda kuchukua RB. Labda ulipokuja wewe umekuta mlango umefungwa, mimi nimeenda zangu polisi. Sasa unaniuliza tena umelala wapi kivipi yani? Mimi naweza nikalala nje na nyumbani kwangu? Toka lini?
Mimi nimekuja hapa asubuhi nimekaa sana mpaka nimechoka. Banga amua kutoka kwenda kwa jamaa zangu.
Sawa. Si nimekwambia nilikuwa wapi?
Kwa hiyo ina maana wote tumeibiwa kwa wakati mmoja.
Ndio.
Wewe umeibiwa na mimi nimeibiwa.
Ndio. Na nahisi tuna mikosi, sio bure. Maanake wewe pia ulikopita kumbe na wewe umeibiwa simu. Na mimi nilikozunguka pia nimeibiwa simu. Hakika tuna mikosi. Kabisa. Tunatakiwa tupate ufumbuzi.
Hapa kuna namna.
Tumeshaambiwa mtu ambako alikuwepo bado anauliza uliza maswali ya nini sasa?
Wafalme na wafalme. Nataka kila ninachokisema mimi nisikilize mimi tu. Watu wangu wote wanisikilize mimi. Nataka niwake kama dhahabu. Nataka nipendwe kama pesa. Jina langu liwe na amani sehemu yote ile. Kila ninayemwambia atoe hela kwenye maisha yangu atoe. Pesa yote nayoitaka mtu atoe. Nisikamatwe wala nisikie vibaya. Mtu asinione kama nitapeli. Nataka watu wawe na mahaba na mimi, watu wawe na mapenzi na mimi, wanawake, wanaume, vijana, watu na wazee. Yeyote ambaye ninamfuata nipe hela, basi naomba asisite. Nataka nipe hela. Nipendwe kaskazini, nipendwe mashariki, nipendwe magharibi, nipendwe na kusini. Vile ambavyo inalipuka chumvi inavyolipuka chumvi ya mawe, ndivyo ambavyo watu walipuke, moyo wao ulipuke wanapoona jina langu, wanapoona sura yangu. Jina langu lilipuke huko, walete, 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 walete. Pesa zinikimbilie, wateja wanikimbilie, makolo yanikimbilie, makolongwe.
Yaani mume wangu huwezi amini, pesa yote ulionipa nimeibiwa. Mume wangu mbona unisikilizi? Baby, mi najua una pesa, nigaie nyingine. Alafu mume wangu leo nimekumisi vibaya mno. Nipe basi pesa ili nikufurahishe. Nipe pesa ili niweze kushinda na wewe leo kutwa nzima, nikupe raha za kitanga. Mume wangu sasa mbona unisikilizi unaondoka? Mume wangu, mume wangu. Sasa mbona
Ehe, mpenzi wangu. Nakumbuka uliniambia simu hauna kutumia. Sasa leo nimekuletea simu hii hapa. Tumaini utaipenda. Pia nimekuletea na nguo hii hapa.
Jamani.
Ya, na viatu hivi hapa nahisi vinakutosha. Kwa hiyo kazi kwako, pamoja na pesa hii hapa ya kutumia.
Je. Thank you my love.
Usijali, mimi nipo kwa ajili yako.
Asante sana.
Ila sasa baby, nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa naomba kama itawezekana siku ya leo nilale hapa. Alafu kesho asubuhi mimi nitaendelea na mishemishe zangu zingine.
Lakini je, mume wangu, si unajua mimi hapa naishi na mdogo wangu. Ni kitu ambacho hakitawezekana.
Margaret, sasa kuna mdogo wako kuna shida gani? Kwani kuna vyumba vingapi hapa ndani? Isitoshe na wewe una chumba chako, mdogo wako ana chumba chake. Kuna shida gani sasa?
Okay. Nimekubali.
Lakini utanipa bei gani?
Nikulipe tena baby? Lakini kumbuka mimi ni mpenzi wangu. Au tunafanya biashara sasa?
Mimi ni mpenzi wako. Lakini kumbuka tukiendaga hotelini baby, unalipia chumba 30,000, unanunulia chakula 10,000 na asubuhi unanipa nauli ya kuondokea. So, naomba ile hela ambayo unaitoaga kule uilete hapa sasa hivi. Kwa hiyo ukinipa kama 50,000 mimi nadhani inatosha.
Okay, mimi nitakupatia pesa, haina shida.
Okay. Hayo ndio mambo sasa. Twende zetu chumbani.
Bwana Michael, unajua umekuwa msumbufu sana ise. Una kampuni kubwa, una ofisi kubwa, una wafanyakazi wengi, lakini umekuwa sio mwadilifu kwa serikali. Umekuwa mara nyingi ni mtu wa kukimbia sana TRA. Hivyo una muda gani unalipa kodi?
Kwanza nikiri, ni muda mwingi kidogo sijalipa kodi, kama miezi 5 6 hivi. Lakini ni kwa vile tu kwa sababu kuna matatizo fulani ambayo yamejitokeza hapa kwangu. Ndio maana nimeshindwa kufanya jambo kama hilo. Ila ndio najaribu kupambana nifike ofisini kwa ajili ya kulipa kile ambacho kimepelea.
Yaani ya majina ya Michael amekuwa sumbufu sana kwenye biashara. Yaani kina Michael amekuwa na wasumbufu ni ile mbaya. Unajua wakati mwingine si serikali imetuamini. Umeelewa vizuri eh? Na mpaka tunakuja kwako maana yake tuna upendo na nyinyi. Ingekuwa vinginevyo tungekuja tu hapa tuweke zuio. Tungeweka kufuli hapa, tungekuchukua tukakufunga moja kwa moja. Sasa leo nataka unieleze katika undani zaidi, kwa sababu mara nyingi TRA akipita hapo nafunga kampuni, ofisi, mnakimbia. Umekuwa mtu myeushaji sana, alafu tukija mnatuona sisi wasumbufu, kumbe nyinyi wenyewe wafanyabiashara ndio mna shida.
Unajua hiyo ni kweli unachokizungumza na sio mimi peke yangu. Sasa unajua hiyo ni kwa ajili ya kuwaheshimu nyinyi. Sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, ingawa unaniambia mimi ni mtu mkubwa katika biashara, yawezekana, lakini sometimes usipolipa kodi sasa unapokutana na watu waheshimiwa kama nyinyi, ni lazima watu wanafunga milango kidogo kwa sababu ya kutengeneza ile heshima yenu. Lakini huko tusifike sana, tusifike sana. Mimi na wewe wote sisi ni vijana. Mimi natafuta na wewe upo kwenye kazi yako.
Hebu nisikize Mr. Michael. Usilete propaganda kwa sababu ukiondoa kesi hiyo pia kituoni kwetu kuna kesi kubwa sana ya kunyanyasa wafanyakazi wako. Wafanyakazi wako hawana mikataba, lakini pia umekuwa ukinyanyasa kingono. Unatembea na wafanyakazi wako wa kike, watoto wadogo na waajiri. Makosa yote hayo watu wanakubebaje Mr. Michael? Kwa ni vyema tuondoke sasa hivi. Twende kituoni ukatoe maelezo.
No bro. Nakuomba sana. Nakuomba sana tena niko chini ya miguu yako. Hicho unachokizungumza ni kweli kipo. Ni kweli kipo. Unajua katika ofisi hizi kuna mambo mengi yanajitokeza. Unaweza ukawa na wafanyakazi hawafanyi kazi vizuri. Sasa pale wewe unapotaka kuonyesha ule ukubwa wako, watu waendelee kufanya kazi vizuri, wengine wanahisi kwamba tunawaonea, na ndio maana wanakuja kuripoti huko. Umeelewa? Na haya mambo mengine ya kusema kwamba mimi natembea na wafanyakazi wangu, naweza nikasema ndio kwa sababu tu nimetembea na mfanyakazi wangu, lakini ni dada ambaye tupo katika mahusiano. Si mfanyakazi wangu nimemwonea au labda nimekula rushwa ya mapenzi kwa mfanyakazi wangu. Ni dada ambaye tuna mahusiano muda mwingi. Nikaona tu nimsogeze hapa ofisini, awe niwe karibu naye na awe anapata kipato kutoka kwangu. Tumeanza mahusiano kabla sijafungua ofisi. Nilipokuja kufungua ofisi nikaona kwamba nimsogeze. Labda naye kama amefika kituoni, sijui kama kuna kitu gani mimi na yeye. Lakini hebu tulimalize hili. Tulimalize. Wewe ni kijana na mimi ni kijana. Si ndio? Kuna mambo mengine yanaweza kumalizwa tukiwa sisi wawili. Sasa labda nifanye kimoja.
Unataka kunipa rushwa bwana. Mimi sijafuata rushwa.
No, Mr.
Nataka pesa bwana. Mimi nimekuja kufuata sheria.
Nisikilize bro.
Twende kituoni ukatoe maelezo.
Sikiliza nikwambie. Mimi sitoi rushwa. Natoa tu kama asante kwa ajili ya wewe kunitembelea ofisini kwangu. Sawa bro. Sikia.
Mimi bwana, nyinyi sisi tunapenda tuwasaidie nyinyi. Lakini shida yenu nyinyi imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Lakini pia natamani huo unakuja kunitembelea.
Hamna kamera kwanza, maana nyinyi mnakuwa unaona mnafunga kamera baadaye kama sisi tuna shida.
Brother, nifunge kamera, mimi nilikuwa najua upo.
Tunawajua nyinyi.
Hapana. Hapana. Ila sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu vingi ambavyo vipo, mimi nilikuwa natamani unisaidie.
Sawa.
Ehe. Siku tukikutana tunaweza tukazungumza vizuri, nikaona unaweza kunisaidiaje katika hilo.
Sawa, mimi wala mimi sina shida yoyote.
Wewe ni ndugu yangu bwana.
Nyinyi tunakuwa wasumbufu. Wewe bwana Michael, unajua kina Michael wasumbufu sana bwana. Unajua mimi sina shida. Umeelewa? Sina shida yoyote. Sisi kusaidiana jambo la kawaida sana.
Yes. Na wewe anything can happen. Unaweza kunipigia.
Kwa sababu namba yako ninayo, basi haina shida.
Yes.
Sasa kila wiki mimi nitakuwa nakuja kuchota chota angalau maji.
Sasa usio unakuja kila wiki. Biashara zenyewe unazijua zilizokuwa ngumu sana. Hebu fanya hata kila baada ya mwezi au miezi miwili unakuja.
Mwezi mbali ndio baada ya wiki mbili. Bwana wewe acha usumbufu bwana, wewe uko vizuri bwana.
Wewe bwana, hata wewe. Nisikize bwana.
Wafanya kazi 30.
Anyway, tutaongea.
Wewe sio maskini bwana. Wewe nikuache ndugu yangu.
Haina shida bwana.
Mimi nikuache sasa.
Karibu sana.
Ah, shukrani sana.
Karibu sana bwana.
Basi na tabu. Ila mtu mwingine utakipita hapa, wewe usiwe na wasiwasi, nipige tu simu basi.
Sawa. Wala usiwe na shida. Wala usiwe na shida.
Ah, Sister Margaret.
Karibu.
Asante sana. Tajiri tajiri mwenyewe.
Kwa utajiri upi?
Uko sawa sana wewe.
Niambie, nasikia unaniita.
Sister, mimi nimekuita. Kuna jambo moja nataka nikwambie la msingi sana. Unajua kama unavyojua mimi Dalali Kanji sina njaa. Yaani kwanza sina njaa, unajua hiyo. Yaani maisha yangu mimi yamenyooka na ukiona nafanya kitu, ujue ni kitu cha msingi ambacho kinaweza kukusaidia wewe baadaye. Kuna kitu nataka nikusaidie kuhusu hii nyumba yenu. Hii nyumba yenu unajua kwanza iko sehemu mbaya. Kama hivi unavyoona kuna bonde fulani hapa chini. Muda wowote serikali inaweza kuja kuwahamisha. Na mtakapokuwa mmetoka hapa serikali itakapowahamisha, maana yake mtakuwa hakuna kitu. Sasa mimi nilichokuwa nafikiria, hii nyumba bora uiuze. Yaani muiuze kabisa kwa sababu kuna mtu amejitokeza ana hela yake ndefu. Yaani hapa milioni 100, 150, 200 hapo ukosi. Mkiuza mnaanza kujenga zenu huko Kerege huko ndani ndani huko. Nani atawaona? Alafu kule Kerege ni karibu na bahari. Hiyo pesa inatosha. Uzeni kwa sababu hata mwenyewe anataka kununua hapa. Ambaye nimempata. Anataka tu kuweka weka viwanja uwanja tu hapa vya kuchezea chezea mpira nini, yani anataka kuwekeza mambo ya mpira mpira. Kwa hiyo mimi ninachokushauri, yani uzeni kwa sababu kuna maisha ya leo, kuna maisha kesho. Kesho na kesho kutwa hapa serikali ikishabomoa, nyinyi mtaishi wapi? Maisha yenu yatakuwaje? Sister, mimi nakushauri kitu cha maana, fanya kitu cha maana.
Sikia wewe nikwambie. Hizo habari zako za kijingajinga sitaki kuzisikia. Sina mpango, sina mawazo, sina hata ndoto za kuja kuiuza hii nyumba. Kwa hiyo naomba hizo ndoto zako za kukaa unalala tu unaamka unaota kwamba eti mimi nakuja kuuza hii nyumba. Never. Hicho kitu hakitokaa kitokee hata siku moja. Tena sahau kabisa kuhusu hilo. Naomba uondoke. Ondoka! Sitaki kusikia hizo habari zako na usiniletee tena habari kama hizo.
Utakuja kunikumbuka lakini.
Nikukumbuke kwa lipi?
Chukua 500, milioni 600, milioni 100.
Mfilisi. Ondoka. Usilete uchuro mimi nyumbani kwangu. Ala.
Hey, kaka, kaka. Bwana brother, samahani. Nimekusikia kama pale ndani unaongea swala la kuuza nyumba sijui.
Eh bwana, yule dada bwana mjinga mjinga. Hajielewi kabisa. Mimi namwambia habari ya kuuza ile nyumba, naona anaita ngendembwe, eleweki, eleweki, anaingia huko anatokea huko.
Una uhakika mteja yupo kule ile nyumba?
Mimi naitwa Dalali Kanji kaka. Uwaga mambo yangu yamenyooka hivi. Mteja yupo na anakokolo wala kelele.
Shilingi ngapi anatoa pale?
Babu, kuanzia 100, 150, 200 inatoka vizuri bila matatizo.
Sasa sikiliza. Yule mwanamke mimi ni mtu wangu. Sawa. Kwa hiyo kazi unakwamba niachie mimi. Mimi nitajua nitalimaliza vipi hili swala, alafu mimi nitakucheki wewe.
Basi limeisha hilo.
Kwa hiyo cha kufanya hapa kitu kimoja. Mimi nachokuomba nipatie namba yako ya simu, alafu mimi nikishalikamilisha hili swala, mimi nitakucheki.
Dada na mambo ya ajabu kweli. Namwambia nyumba hiyo pesa ndefu, haelewi. Analeta mambo mengi.
Basi poa, tutawasiliana ndugu yangu.
Okay.
Nitakucheki.
Poa poa.
Haina shida.
Oya vipi? Mbona unasema mko kwa mlinzi?
Yaani huwezi amini. Unajua niko hapa zaidi ya lisali moja mlangoni kwako. Na nisingeondoka mpaka jua linazama. Hivi unajua una tabia za kimiyeyusho sana mshikaji wangu. Yaani kila siku nataka si tukulipia umeme, si ndio? Kwa hiyo si tumekuoa ama inakuwaje?
Oya Sam. Tusietene mambo ya kifala. Unasikia? Unasikia Sam? Mimi ule hela ya umeme kila wakati natoa hela ya umeme hapa na unilipe hela zangu. Kila wakati nikikuta hapa mama mazima nanunua umeme na hakuna hela inayorudishwa. Kwa hiyo nimeshachoka.
Kanji, hiyo unazungumzia historia unajua. Kitambo hicho, lakini kwa sasa hivi una muda gani hujatoa pesa ya umeme? Tena ninavyoongea usijaribu kubishana na mimi. Na ninachokwambia hapa nimekuja kwa shari mzee. Naweza kukubeba na kutupa juu ya bati na hakuna utakachoweza kunifanya.
Sam, nisikilize. Kwanza mimi sina nguo zote za kunyosha. Sinyooshi nguo zangu kama hivi. Alafu pia mimi sina hao mademu wa kuingiza kila wakati. Unaona? Sina nguo za kunyosha. Kwa habari ya umeme tafadhali hebu kwanza tuachane kwenye hayo mambo tafadhali.
Mambo ya wanawake yameingia vipi mshikaji wangu?
Kila siku unaingiza mademu pale, watoto wa shule, watoto wa watu, unaingiza mpaka wake za watu. Sasa sikiliza kwa taarifa yako, hao wake za watu wengine mimi nawajua. Mwisho tu huyu mwanamke anayeingiaga yule mweupe yule mfupi, mume wake mimi namjua kindaki ndaki. Ni mwanangu kinyama. Sasa sikiliza, uendelea kunidai hela umeme hapa, afu endelea kumleta yule mwanamke. Siku nitakuletea pila, nitakuletea pila dogo, utakaoamini. Chana mimi kabisa, usinidai hela umeme au usinifatefate. Nitakuvuruga.
Unaona nitisha au sio?
Chana mimi wewe.
Kwa shoga yangu kama nilivyokuambia. Mambo saizi yamebadilika mjini. Watu saizi hatupendi tukajiachia. Yaani saizi watu tunakuwa mguu nje, mguu ndani. Mambo sasa hivi ni kuaiana. Kwa hiyo bwanako usipomwahi atakuwahi. Hapo shoga yangu saizi akili kichwani mwako.
Shoga yangu, mimi nimekuelewa na nimekuelewa vizuri. Hayo yote unayasema sasa hivi mimi nimeyafanya zamani sana. Hivi ninavyokuambia mume wangu yuko hapa. Upo mama? Mimi mume wangu ninachokitaka ndicho anachokifanya. Nikitaka afue atafua. Nikitaka anisafishe atanisafisha. Hivi ninavyokuambia, jana tu kachukua kunipa 500,000.
We.
Leo kaniingizia 200,000.
We. Saba hiyo.
Aha, saba ndio.
Yaani 700,000 ndani ya siku mbili.
Unaogopa? Nishakwambia mume wangu yuko hapa. Hafurukuti. Yule bwana hajui kujenga, hajui kununua kiwanja, hajui kununua gari, hafanyi chochote cha maendeleo. Ananichumia, ananiletea mie.
Sema shoga yangu una bahati wewe. Yaani natamani mimi ndo ningekuwa wewe. Ningepang'ang'ania hapo, ningepashikilia singepaacha. Ah, Mungu jamani, nipe na mimi.
Shoga yangu, mjini nyota. Ukikosa nyota, omba Mungu akupe mwezi. Habari ndo hiyo. Pesa kwake, mapenzi kwa wengine.
We.
Aha.
Yaani shoga yangu mpaka nimeishiwa pawa. Sasa mimi naomba niende.
Shoga yangu, si tulikubaliana leo tutashinda huko.
Ndio hivyo kabisa nilipanga pale nikae mpaka unichoke. Sasa naona kama kuna mambo hayajakaa sawa, kwa ngoja nikikima sasa nitakuja hapa, mimi si nyumbani.
Wewe huyo. Basi mimi nikutoe.
Ah, usijali. Mimi hapa naweza tu kutoka mwenyewe, mimi sio mgeni hapa.
Haya, mchelewi. Wasalimie shoga yangu. Haya, karibu tena tupo. Anajiona mtoto wa mjini na kati si mjini kitambo. Anamfundisha gwiji jinsi ya kumshikilia mume wake.
Shemeji, yaani siku hizi umeadimika kama hela shemeji yangu.
Ah, hapana shemeji, unajua muda mwingine mambo yanakuwa mengi, tunapishana pishana tu hivyo hakuna, lakini mimi nipo.
Ila shemeji saizi unapendeza, yani umekuwa mwa na hiyo nguo ilivyokukaa kama Ibrahim Traore vile.
Shemeji bila una aibu bwana.
Sasa shemeji, na jambo nataka kuzungumza na wewe. Sasa hapa cha kufanya, naomba mawasiliano yako. Sema tuvumiliane, si unajua ndio na visimu vyenyewe ndio hivi visimu vyetu.
Hivi namba yangu una eh?
Ah, sinaga.
Ah. Utaniflash basi alafu mimi nitaisave namba yako.
Umekisave shemeji?
Eh.
Ngoja nihakikishe. Basi mimi nitakupigia, nitakucheki.
Sawa, haina shida.
Shemeji, kama Nabii Yusufu vile umependeza.
Ah.
Ngoja nikihakikishe kimeseviwa.
Wewe Jessica.
Nini tena mume wangu?
Amka bwana. Hebu niambie, huyu ambaye umemsave fundi mwili ni nani? Nakuuliza tena. Huyu ambaye umemsave fundi mwili kwenye simu yako ni nani?
Ni fundi wangu wa nguo.
Hebu acha ujinga wewe. Yaani fundi wako wa nguo ndo akuite mke? Wewe ni mke wa fundi? Mtu anakupigia simu asubuhi asubuhi anatoa message kama hizi. Unaita bebe wewe, alafu unasema fundi. Kwa hiyo fundi wako wa nguo ndo ambaye anaweza kukuita mke, ndo ambaye anaweza kukuita baby, anaweza kukuita mchumba, si ndio?
Mume wangu, imeanza lini tabia ya kushikiana simu? Yaani watu tumelala, wewe unashika simu unasoma meseji zangu alafu unaanza kunijaji. Ndio nini sasa hivi? Mbona mimi sishiki simu zako? Mbona mimi sinyanyui simu yako popote pale nitakapoikuta? Mapenzi gani ya kitoto haya ya kushikiana shikiana simu na kusomeana message?
Sikiza nikwambie wewe. Hii simu mimi ndo nimenunua. Yaani pesa yangu mwenyewe nitese. Yaani sema wewe mjinga nini wewe? Mimi nina mamlaka ya kushika simu yako na kukagua vyote vile. Yaani nimekuta simu yako pumbavu, ninakuuliza, alafu unaanza kuleta kiburi. Hebu acha ujinga wako wewe.
Kwa hiyo kama pesa ni ya kwako na simu ni wewe umeninunulia, basi una mamlaka ya kutumia simu yangu bila ridhaa yangu, si ndio? Kisa tu ni pesa yako ndio imetumika.
Kimya wewe. Mpuzi mmoja wewe. Yaani mimi nakwambia mambo ya msingi, alafu nataka kuletea maneno. Unaongea kitu gani wewe? Leo lela haye. Sikiza nikwambie. Unajua mambo yako unayafanya na kuangalia sema chochote, usione mimi sina akili. Usione mimi boga kichwani. Mimi nina akili timamu sana kuliko wewe. Unaona fala, mjinga. Mimi nina akili timamu nakwambia Jessica. Sasa nisikilize. Hii ndoa nakwenda kuipoteza. Kabisa. Mimi sitaki upuuzi kwa nyumba yangu. Yaani pesa yangu mwenyewe, ndoa yangu mwenyewe, leo nitesi nyanyase. Unafanya mambo mengi na kuangalia tu, lakini mimi sio mpuuzi. Yaani nakuangalia kwa sababu nina upendo na wewe. Lakini tunapoelekea unakwenda kuharibu upendo wangu kwako. Sasa basi, nakwambia hivi, leo hapaliki hapa ndani. Hapafanyiki chochote mpaka uniambie ule msevu fundi mwili ni nani. Yaani mtu msevu fundi mwili maana kuna mtu akutengeneza mwili wako wewe. Alafu nakwambia unanijibu unavyojua. Sasa nataka uniambie huyu fundi mwili ni nani? Vinginevyo Jessica, hii ndoa utaona chungu. Badali tanita balazimu fenake banti dalama.
Taratibu basi. Sasa mbona unaondoka?
Habari. Hello sister.
Karibu sana.
Mambo vipi?
Safi, habari?
Ah, pole sana na majukumu.
Nashukuru.
Ah, sasa nahisi nikasema nipite hapa kwako mara moja. Mkono wangu nilipata changamoto kidogo wiki zilizopita, lakini kwa sasa hivi najiona naendelea vizuri sana. Na ndio maana hata ile kamba yangu ambayo inanisaidia kukinga mkono nimeamua kuitoa. Sasa nikasema nipite hapa kwako uweze kuutizama, kama utakuwa uko vizuri uweze kunisaidia jinsi ya kuweka sawa.
Una muda gani umeumia mpaka sasa?
Ah, na kama wiki moja na nusu hivi.
Oh, kwa hiyo maumivu ya mwanzo na sasa ni tofauti?
Ah, kwa sasa hivi najisikia vizuri kabisa, ndio maana hata nikitembea muda mwingine naushusha kabisa mkono.
Okay, sawa, naweza kufungua, lakini ukipatwa na changamoto yoyote ile, nakushauri uwahi hapa au uwahi kwenye vituo vya afya vilivyo karibu na wewe.
Hamna shida.